Mimi kinaning'ang'ania hivyo jamani, nini nini? Shetani nini? Mungu anikumbuke na mimi jamani.
Mm?
Mungu anikumbuke na mimi nitoke kwenye huu msiba, maana huu ni msiba.
Msiba.
Huu ni msiba.
Mm.
Alafu unalia mwenyewe, hakuna kulia naye kwa sababu hutaki hata mtu ajue.
Kama umefiwa.
Yaani mwenyewe unalia kimya kimya. We.
Ala, safi bwana, hali yako bwana. Haya.
Misiba mingine inakuwa na waombolezaji, unakuwa uko peke yako. Dokta ni wa kwako peke yako. Yaani kimya kimya. Aise, kitu ni kibaya.
Unajua ukitumia dawa kwa umakini, mi naamini huwezi kukaa muda mrefu.
Sasa dokta naruzi wapi?
Mi nakufahamu, si unajua kama nakufahamu? Hawezi kufahamu.
Kwenye nini dokta? Kwa hivyo na nani? Sinywi dawa.
Ah, nakuuliza sikufahamu.
Nanifahamu.
Sasa ungeongea na mtu mwingine akufahamu,
Sisha. Ah,
ungemwambia hivi.
dokta.
Na nilikwambia sasa, kama utatumia dawa vizuri, hatutochelewa kupata majibu.
Yaani labda dokta nachohisi labda ile asali ambayo mbichi labda kama mimi hapana nikawa na wasiwasi kwenye asali. Au asali sio mbichi.
Sasa haiwezi. Unajua kuna mtu mmoja akatoka Morogoro, mtu mzima ana umri wa miaka 60, kanichekesha sana. Kaniambia mi kila ninavyoelekezwa hivi huwa mi nafanya hivi.
Mimi ile ya kwanza nilikosea kwenye kula. Nilikuwa sijui kama natakiwa nile nishibe.
Sasa ndo nasema wewe umeambiwa bwana, kwanza kula alafu fanya kitu fulani.
Ehe.
Sasa ukifanya kitu kingine, maana yake unajipiga pini wewe mwenyewe, unajipiga pini wewe mwenyewe.
Mimi nafikiri ile ya kwanza labda sikuelewa ile kwa natumia hii hapa. Nilienda vizuri ile nyeuji na nini. Hizo zingine hata na hizi zenyewe zenye uji.
Haiwezekani. Ukitumia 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 ukitumia.
Na ni kweli unachosema dokta, mimi kwenye kula nilikuwa sili ile asubuhi nilikuwa tunakula kwanza.
Sasa huwezi
Yaani ikishafika muda tu nadumbukiza.
kusema kama nimechelewa wakati kufuata zile process.
Sikujua kwamba atakuwa tende nishibe. Sasa yetu tunakula so. Yaani kila wakati lazima niweke kitu afu ndio nile.
Sasa ona majibu ya unapokula kwa utaratibu na yale yalikuwa bado. Hebu chungulia kipimo.
Kwa sijui dokta. Ndio ibilisi. Ngoja kwanza.
Watu wengi mi nahojiana nao wengi, unajua unamshangaa mtu wakati mwingine ana umri mkubwa, unabaki unakaa kimya, unamwona kabisa yani anafikiri kama gari, maana unaambiwa kwenda huku yeye anarudi nyuma, kwa sababu haiwezekani tuseme inawezekana alafu kitu kiwe hakiwezekani, haiwezekani.
Ile lakini acha tu labda baadaye nitakuwa mwalimu mwingine. Lakini mimi ile kula eti nile nishibe toka pale mwanzoni dokta nilikuwa nazingatia.
Sasa kinachokufanya usile nini jamani?
Ah, nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi asubuhi nitakunywa maji ikifika
Sasa Hello.
dokta ananicheka.
Naam. Nzuri bwana, habari yako? Magomeni usalama, Magomeni usalama, Dar es Salaam. Ukishafika pale piga 0655775000 watakuelekeza. 0655
Ni
77 5000. Ukiwapigia watakuelekeza.
Yaani nimejikaweza hivyo.
Kabisa wenyewe ni uelewa tu, uelewa na
Yaani mimi nilikuwa nazingatia zile nilizoambiwa. Maji, makopo ya maji yamejaa.
hapana.
Ile ikifika saa 2 nakunywa hiyo.
Saa 3 nakunywa. Sasa nilikuwa nakunywa niko empty. Unajua saa nyingine sijala chochote, nikishakumbuka dawa yangu mimi nachemsha dawa nakunywa. Ila sasa tofauti ya hii wakati nilikuwa nakula afu nakunywa nilikuwa naona tofauti kabisa. Unajua hata kwenye mfumo wa yani wa tumbo tofauti kabisa dokta. Mungu anisamehe, ni kutokujua pia sasa. Wewe asali nimekunywa kutosha, nimekunywa asali dokta. Lita 8.
Na ile inakuwa sio asali kwa sababu unajua kinachofanyika pale ni kuhamisha vitamin kuipeleka katika mwili. Haiwezi ikafanya kazi kama hakuna chakula. Ni kufanya transfer ya kutoa katika sehemu nyingine kuipeleka kwenye sehemu nyingine, na hasa ni wingi wa vitamin C. Wingi wa vitamin C haiwezekani utumie ile ukose kupona, utakuwa una shida. Una shida. Na lazima saa mbili. Wewe chai unakunywa saa ngapi mwenzetu?
Yaani toka umeniambia sasa hivi saa 2.
Kuna chai.
Toka umeniambia saa 2 chai kwa saa 2. Nikishamaliza chai dawa inafuata.
Hivyo tumeichelewesha bure tu.
Basi. Sasa ina singine na kwa mwoga kuuliza, unajua kuuliza sana kwa mwoga.
Kwa nini?
Kanaona ngoja nimalize, si nitaenda, nitaonana naye. Yaani kuuliza nikiwa nyumbani kwenye simu.
Na sasa hiyo ndio shida, kwa sababu huwezi ukashindwa kutumia kitu kwa uhakika.
Siwezi.
Kwa nini usitumie kitu kwa uhakika ili uweze kupata alama ya question?
Sasa unajua nikishaambiwa zingatia 1 2 3. Lakini sasa kweli
Ndio unavyokwenda sawa. Maana ndio bwana, nimefanya 1 2 3. Kuuliza hivi ninavyopita ni sawa ni kosa?
ilikuwa sasa nifanye hivyo.
Ili kuthibitisha kile unachokifanya.
Sasa mimi nikajiona kwamba nimeelewa sana. Nimeambiwa yale masaa hivi.
Haya bwana.
Ila mwili utakuwa na kinga ya kutosha. Kwa hiyo kwa makopo uliokunywa. Si lambi. Mimi naamini dawa ya kienyeji hainaga shida kwenye mwili.
Ana haina na wamepima wamesema haina kabisa, haina kabisa.
Haina shida yoyote.
Ndio kinachowavuruga, maana cheti wametoa wenyewe, maana hawakutarajia.
Hawakutarajia kusema haina.
Haina. Haina kabisa, haina sumu kuvu, haina chochote. Kwa hiyo kwa mwanadamu ni kitu lazima kitumike. Wameshauri wenyewe kabisa itumike.
Mimi naaminiki sana. Dawa za kienyeji toka zamani. Basi ndio dawa nazotumia sana. Mpaka tunaambiwa unakunywa tu, naambia isipotibu hiki itatibu hiki, basi watu walikuwa wanacheka. Sio kwamba hata wakati na tatizo hili toka zamani. Nasema za hospitali sipendi.
Sasa ukiangalia tokea tusahihishe mpaka leo ni siku ngapi?
10.
10 uko negative.
Mungu wa Israeli. Ni kweli. Asante. Kwani nimechelewa muda mrefu.
Unamwambia mtu kitu ana
Nimetembea kama kinyonga kwa hiyo.
Lakini umejifunza mengi.
Dokta, nimejifunza wala sijutii, ila nimejifunza.
Ni kuuliza bwana sio ujinga.
Unajua wakati nasemaga
Kuuliza ni vizuri ili uweze.
dokta yuko busy, nitamchosha bure. Naona. Kwa hiyo nikishasemaga hivyo sipige simu. Kwa sababu naona kama uko busy sana. Sasa lakini singeelewa yeye. Moja nimeelewa yeye basi. Ngoja ninywe sinaenda tena.
Ni vizuri sana kuthibitisha unachokifanya. Kama uthibitishi unatengeneza lawama tu, unatafuta lawama ambayo haina maana yote.
Wala siwezi kulaumu dokta.
Inawezekana wewe si binadamu.
Kwamba mimi nikulaumu wewe? Hapana.
Kwani wewe unalaumu si binadamu?
Haiwezekani. Sawa. Lakini mimi siwezi kukulaumu. Nitasema ni mimi.
Kwa nini?
Hilo ni la kwangu, hata Mungu anajua ni la kwangu.
Haya bwana, kamshukuru Mungu. Mimi nawe sasa ni miezi 3. Ushauri wangu, tumia dawa mara mbili, asubuhi na jioni.
Jioni. Hii
Mimi na wewe tunaanza kuhesabu leo, tunakutana miezi 3.
Kwa hiyo mwezi wa 12 wa kwanza, mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mwishoni.
Mwishoni.
Lakini usimisi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Jioni.
Sasa kama utasema oh, usile chakula unafanya diet, haya
Mungu nini?